Baada ya kilio cha muda mrefu kukosa huduma ya CT scan, hatimaye wakazi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wameondokana na kadhia hiyo, ambapo sasa huduma ya vipimo mbalimbali itapatikana kwenye hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya MZRH. Tangu kuanza kutolewa kwa huduma hiyo Mei 9 mwaka huu, tayari wagonjwa 67 wamepatiwa vipimo na kubaini magonjwa yanayowasumbua na kisha kupatiwa matibabu. Kakuru Msimu ana maelezo zaidi.
Huduma hii ya CT scan imechelewa kuanza kutolewa kutokana na sababu mbalimbali. Uwepo wa jengo jipya na la kisasa umechagiza huduma hii kupatikana kwa uhakika. Kwa mantiki hiyo, sio lazima kwa mgonjwa kusafiri kuifuata huduma hiyo katika hospitali ya taifa Muhimbili akitumia gharama kubwa.
Mgonjwa mmoja anaweza akatumia dakika 10 mpaka 15, lakini kuna ile kipimo kingine tunaingiza dawa, tunamuingizia dawa, anaweza akatumia dakika 20 kukaa kwenye meza, kwa sababu ile dawa tunaisubiri izunguke kwenye mfumo mzima wa mwili. Kwa hiyo tunaisubiria ili kwamba iweze kufanya kazi zake kwenye viungo mbalimbali, alafu tuweze kuchukua picha kwa ajili ya kuangalia viungo vile vinafanyaje katika ile dawa tuliyoingiza mle ndani.
Inatusaidia sisi hospitali kuepusha usumbufu kwa wagonjwa kama ambavyo ilikuwa inafanyika mwanzo, unalazimika kumpa rufaa ili aende kule kwa sababu wana kipimo hicho ambacho wewe huna, lakini pia ilikuwa inaongeza sana gharama kwa wagonjwa na ndugu wanaowahudumia.
Jambo jema na la kufurahisha ni kwamba wananchi tayari wameanza kunufaika. Upatikanaji wa huduma kwa gharama ya shilingi 150,000 unatoa matumaini kwao.
Huduma hii kwanza ni ghali kwenye hospitali za binafsi, inapatikana kuanzia shilingi 200,000 mpaka 300,000, lakini hapa bei ni nafuu sana, alafu ni karibu na tumesogezewa huduma.
Bei ni ndogo, lakini vile vile inapatikana jirani. Kwa maana hiyo, wale wa bima ya afya wasisite tena au kuanza kuhangaika na kwenda hospitali za binafsi ambazo hazitumii bima ya afya. Matokeo yake waje kwenye hii ya serikali ambayo bei yake ni ndogo.
Huduma hii inapatikana kwa makundi yote ya kijamii wakiwemo watu wenye ulemavu. Miongoni mwa kundi hilo ni viziwi ambao katika maeneo mengi ya huduma za kijamii hukumbana changamoto ya wakalimani.
Faida nyingine tumefaidika kwamba viziwi kutoka wilayani, kutoka mikoa mingine, Songwe, Sumbawanga wameweza kuja hapa na kupata huduma ambayo mwanzo ilikuwa ni shida, tulikuwa tunapata shida sana. Viziwi walikuwa wanakata tamaa, lakini sasa tumepata faida kubwa ambayo sasa hatusumbuliwi.
Kuanzishwa kwa huduma hii ya CT scan hapa mkoani Mbeya kutasaidia kupunguza changamoto za wagonjwa kutumia pesa nyingi kwenye hospitali binafsi wakitozwa gharama kubwa. Kakuru Msimu, Azam News.